TUMEDEVELOPMENT, tumeendelea. Mpira tunaopiga sasa hivi pira jiografia. Sisi Simba tunapiga pira science, timu ya taifa pira jiografia, statistic point. Unazijua statistic point? Unazijua wewe? Zinapigwa pass transformation pass zinaingia katikati. Oh baba, simiti nyazi question pass unazijua? Mpira ushabadilika baba. Dunia atakao ijue Tanzania ni nini. Tanzania kitovu cha mpira. Watanzania wote tunapenda mpira wote hapo. Umeona wote hao? Wote wana kazi zao wote hao. Wote wana kazi hao. Wameacha kazi kuja kuangalia mpira. Kwa pamoja tunasema Mama Samia umetubeba. Mama Samia umetubeba. Tumejaa uwanjani milioni mega VIP bure. Na kunywa juisi tu. Mama sikasema wote abisha na who are you? Yaani mama kaongea ubishe who are you? Wewe nani? Wewe nani ubishe? Kwa hiyo tumekaa hapa VIP na kunywa juisi. Tunapiga nyewe waamini hawapo. Si waamini wenyewe wanaamini. Swali mpiga Kongo, wakajana amepita. Tumekuja sisi tuna mfumo wetu. Tuliongea sisi juzi. Tumesema tunafanya chochote. Kwa uchawi hatuwezi, kimpira hatuwezi, kila kitu si hatuwezi. Tumeamua kuwekeza kwenye mpira.
Ndala, golikipa wako Pin Pin Kamara, umemwona leo?
Ukija kwenye golikipa sasa nitakwambia huku kuna goli wa Simba, kipa wa Simba huku kipa wa Simba. Unapokuja kwenye golikipa utasema niungizungumzie Simba. Leo nipo kwenye swala la kitaifa. Simba tuiache kama ilivyo. Nitakuja kwenye ushabiki sasa, nitaacha mpira.
Wengine mara mbili nyumbani kwao na nyumbani kwetu. Furaha iliyoje kwa upande wako.
Tumeonyesha Afrika kwamba sasa hivi tunataka hapa Benjamin Mkapa, timu yoyote ikija waone ni nyumba ya umauti.
Ndio.
Yaani tunaitaarifu CAF, tunaitaarifu Afrika, timu yoyote ikija hapa ni kaburi. Hili linaitwa nini? Kaburi, sio machinjioni, utoki mtu. Kwanza leo natamka kwa Yanga wao kwenye mechi za kimataifa, shabiki wa Yanga, yani Yanga ikicheza tuje wote kama leo hivi. Na namuomba Mama Samia sasa hivi mechi za kimataifa ile Simba ya Yanga viingilio viwe bure. Tujaze, tuogopeke, tuheshimike, tutie heshima nchi. Tutie heshima kwenye nchi hii hapa. Tutie heshima nchi. Mechi ya Simba ya kimataifa bure. Mechi ya Yanga ya kimataifa bure. Timu ya taifa bure. Tuheshimishe nchi. Nchi iheshimike. Sikilizeni, sikilizeni, sikilizeni. Nyinyi wanafunzi, kuna pira linaitwa digestion pass, unazijua? Pasi mmeng'enyo ndio zinapigwa leo pale. Leo zinapigwa flotation. Unajua flotation? Law of flotation. Yaani kuna muda itabidi utumie physical. Mpira utumie nini? Physical. Its capacity. Muda huo Msuva ashawaka hivi. Msuva kawaka. Alafu kuna muda sasa unaweza kutumia mfumo gani? Expansion of football. Timu inatanuka hivi. Hawa hapa tunapiga mpira mkubwa.
Samia ile
Nini ile pasi? Ile pasi kitaalamu, ile pasi gani? Ile sio digestion, substitute equation pass. Substitute equation pass ndio zile pale. Kwa sasa hivi kwenye swala la mpira Tanzania tunapiga kelele, tuna fahari mbili tu Tanzania. Tuna mpira na kilimo basi. Tunatia nguvu Mama Samia serikali. Naongelea waziri wa michezo, naibu waziri. Sasa hivi bidhaa zetu ni mbili, mpira na kilimo. Mpira na nini? Mpira na kilimo. Bidhaa ya pili ni mpira. Au utalii na nini?
Utalii.
Yeah.
Oh, formation ilikuwa ni ipi formation?
Formation tunapiga leo zinaitwa equation pass. Equation pass. Ndugu yangu, narudia tena kwa mara ya pili. Sasa hivi tunahitaji heshima kwenye swala la kimpira hapa Tanzania. Tunahitaji nini? Be respect. Tufanye nini? Be respect, tuheshimu. Hapo kwa machinjioni. Tushadharaulika sisi sana. Kipindi cha nyuma tukija kucheza mechi za kimataifa wanatetea timu B. Lakini leo hii timu yoyote ikija kucheza na Simba, timu yoyote ikija kucheza na Yanga, timu yoyote ikija kucheza na Taifa Stars, wanakuja na heshima. Wanajua hapa machinjioni utoki. Simba amefanya maajabu makubwa kwenye uwanja. Yanga amefanya maajabu makubwa kwenye uwanja. Be respect.
Jina leo alikuwa wapi ya Mandala?
Kitaalamu sasa. Wao za swala la kitaalamu. Mimi kocha na professional CAF pro leseni. Kitaalamu ukiangalia kwenye mpira inawezekana kuacha ucheze mpira afu mimi natafuta matokeo. Cheza mpira mimi natafuta nini? Matokeo. Sisi leo shida yetu ilikuwa matokeo, sio kucheza mpira. Shida yetu sisi kusonga wapi? Mbele. Na ndio maana sisi yaani sikiza vizuri.
Kwa hiyo tuko tunacheza mpira wa timing chain. Unajua mpira wa timing chain ndio mpira wa leo. Tunashambulia kwa kushtukiza, tuna defense, ukikubali kuja hivi tunashambulia kwa kushtukiza. Timing chain football ndio mpira tunaocheza leo kitaalamu. Mpira ni science and mathematical football.
Yule mfungaji bora aliokuwa anamsifia wengine leo hii ameferi wapi kwa kosa
Kuna Baka nyuma utafunga, uende wapi? Mimi Simba lakini hamna beki kama Baka. Mimi Simba kama mtu ananijua mimi na jina langu Mandala Simba, lakini hakuna beki kama Baka.
Sijasikia umesema?
Mimi Simba na jina langu Mandala Simba, hakuna beki kwenye nchi kama Baka. Yaani ukimkataa Baka unatakiwa uchinjwe kichwa chako kikatupwe. Kama unakataa Baka sio beki. Wote kwa hujui mpira. Hujui mpira. Pembeni nina Baka, pembeni nina Job, utaenda wapi?
Utaenda wapi?
Utaenda wapi? Unamwona Mzize juu, nikupe kazi ya Mzize. Usije kumsifia mchezaji wa Yanga, ngoja nikupe kazi ya Mzize sasa. Ukiwa na mtu kama Mzize striker anaweza asikuofe unachotaka. Unaweza asikupe goli lakini uwepo wake anatia purukushani mpaka mabeki pinzani anashindwa kufanya nini? Kubalance. Ndio kazi ya Mzize. Mzize anapokuwepo anatia kashikashi, ndio maana mpaka unamwona Msuva anaweza kufanya nini? Mambo makubwa. Kwa hiyo mpira ni jiografia. Atmosphere football, mpira ushabadilika, unaangalia hali ya hewa tu. Sisi tumeangalia hewa,
Tusiwabeze wachezaji wetu wa Tanzania, tusiwabeze.
Umemsikia?
Wachezaji wetu wana ubora mkubwa. Leo hii tunakwenda kuona kikosi cha Taifa Stars.
na leo
Nakupa hiyo. Kikosi cha Guinea, robo tatu ya wachezaji wao wanacheza Ulaya, lakini tunaona wameweza kusimamishwa na kikosi ambacho robo tatu ya wachezaji wa Tanzania wanacheza ligi ya ndani. Tumekwenda kuangusha Guinea.
Umemwona vizuri.
Guinea huyo huyo anakwenda kucheza, ikumbuka anakwenda kucheza na Stars ikiwa yeye ana pointi 9, Stars ana pointi 6, ana pointi 7. Sare ana advantage Guinea, lakini bado anaweza kuruhusu kupigwa msumari.
Umeona?
Ibrahim Bacca, naongeza hapo hapo. Ibrahim Bacca.
Umeona?
Hakuna striker ambayo ameshindwa kumkaba kimashindano yote, iwe kitaifa iwe kiklabu. Kakabana nao. Vile vile naongeza wana kiungo wao Diakite. Diakite ni mchezaji hatari, lakini leo Diakite tunakuta.